Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa makatekista na wapendwa mapadre mliohudhuria siku ya leo ya makatekista, kama mnavyofahamu ni mwaka wa pili katika jimbo letu tunaadhimisha sherehe hii ya makatekista au siku ya makatekista. Tulianza mwaka jana na mimi nilitegemea niwepo, lakini kufuatana na majukumu ya kiofisi niliitwa kule Roma kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kwa hiyo nikaondoka. Lakini kwa bahati nzuri, kwa kuwa kuna askofu mstaafu Method Kilaini alifika na alinisimulia kwanza kwamba mwanzo ulikuwa mzuri. Wapendwa makatekista, Mama Kanisa ametuagiza tuwe na siku ya makatekista kila mwaka, na hii ni kwa sababu anatambua umuhimu mkubwa na utume mkubwa mnaoufanya katika uinjilishaji. Kwa hiyo wametuomba kwamba askofu anaweza akachagua kati ya siku ya leo, yaani tarehe 3 mwezi Juni, au tarehe 11 mwezi Juni, au siku nyingine inayofaa. Na sisi katika jimbo letu la Bukoba tumechagua siku ya leo, yaani tarehe 3 mwezi Juni. Na nimeona jimbo jingine ambalo limechagua tarehe hii, warau kwa kuangalia kwenye mitandao siku ya leo, nimeona ni Bagamoyo. Baba Askofu na mwenyewe wa jimbo la Bagamoyo, Askofu Msomba, nimeona naye anaadhimisha siku ya leo kama siku ya makatekista. Nina imani kuna na maaskofu wengine. Kwa hiyo sisi tutakuwa tukiadhimisha siku ya makatekista kila mwaka tarehe hii ya leo. Na lengo kubwa la kuadhimisha siku hii, siku ya leo, hasa katika jimbo letu, pamoja na kwamba panakuwepo na hija huko na mgongo, sidhani kama wengi wanaenda na mgongo, ni kwamba tunalenga kuwaiga hawa mashahidi wa Uganda. Kama tunavyojua katika historia yao, walipokea imani kwa muda mfupi, wakamuongokea Bwana na wakawa tayari kufia dini yao. Walifundishana imani na wakasimama imara katika imani. Kulikuwepo na changamoto nyingi za kupokea imani hiyo, lakini walisimama imara. Kwa hiyo na sisi tunapenda kuwaombea nyie kwamba siku ya leo tunapoadhimisha au siku nyingine tutakapokuwa tunaadhimisha sherehe hii, muimarike kama wale makatekista.
Kama tunavyofahamu, wale wanaofahamu historia, wakati Kabaka alipo wafukuza wamisionari katika vita inayojulikana vita ya kidini ya mwaka 1891, waliobakia wamesimama katika imani walikuwa makatekista, ndio waliolinda imani. Na baada ya mapadre kurudi kutoka uhamishoni, waliowapokea walikuwa hao mashahidi na wengine baadhi ya waamini wengine, lakini waliokuwa wanawatia moyo walikuwa ni makatekista. Na lengo ni kwamba kwa kuwa nyie mnao waamini miongoni mwenu, mnaishi na waamini walio wengi, kwa hiyo tunalenga kwamba na nyie muendelee kuimarisha imani sehemu ambapo mlipo. Wapendwa, ninaanza kwa kuulizia katekista ni nani? Kadiri ya mwongozo uliotolewa mwaka 2004 na wakati ule iliyokuwa inaitwa Kongregasi ya Uenezaji wa Imani kwa Watu Wote, na kwa sasa hivi inajulikana kama Dikasteri ya Uenezaji wa Imani, inatuambia kuwa katekista ni mwalimu wa mafundisho ya imani ya Kikatoliki. Katekista anafundisha kwa uaminifu misingi ya imani, mapokeo ya kanisa na maandiko imani kwa uaminifu, mapokeo ya kanisa na maandiko matakatifu. Mwongozo huo unatuambia kuwa katekista ni wito maalum. Katekista ni wito maalum, sio kila mtu anaweza akawa katekista. Na ningeomba mnapotoka hapa na wakati wowote ule mjivune kwamba mimi ni katekista. Nimefurahi katika sehemu fulani fulani, mtu unapomuuliza jina unaitwa nani, anasema ninaitwa katekista fulani. Muwe mnalisema hilo, ajue mtu ajue kwamba we ni mwalimu wa imani. Kama tunavyosema, wanaponiuliza nasema askofu au padre fulani au sister, na nyie ni mna wito huo wa kufundisha imani. Kwa hali yoyote ile utakapokuwa, ujivune kwamba mimi ni katekista. Uwe ni tajiri usiwe tajiri, lakini utajiri ulionao ni utajiri ule wa kuwa mwalimu wa imani. Hakuna utajiri ulio mkubwa zaidi, ni utajiri wa kuwa mwalimu wa imani. Na mimi ninajivuna sana kwamba mimi ni katekista ngazi ya kwanza katika jimbo, katekista wa imani, na mapadri ni ngazi ya pili, katekista wa imani, na nyie mnafuata ngazi nyingine, katekista wa nini? Wa imani. Kwa hiyo siku ya leo tunapoadhimisha siku ya makatekista katika jimbo letu, Na hao wote ingawa hawakufika, lakini wana wawakilishi na wenyewe ni makatekista. Na kwa upande wetu wa nchi za misioni, wito wa makatekista una mambo manne. Ni wito kutoka kwa Roho Mtakatifu au wito kutoka kwa Mungu. Pia katekista anakuwa na moyo wa kanisa, yaani kwa Walatini wanasema sentire cum ecclesia, yaani anakuwa na roho ile sensi ya kanisa kila mara. Bila kuwa na sensi ya kanisa huwezi ukafanya kazi hizi, na ndiyo maana unaona watu wengine anafika baadaye unakuta anachomoka, kwa sababu labda alitegemea kwamba itakuwa ni mishahara. Lakini mimi nina imani nyie mmevumilia mambo mengi, na washukuru kwa kuvumilia mambo mengi. Makatekista wanashiriki katika utume wa askofu, utume wa mapadre. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kukubali kushiriki utume huo. Alafu makatekista ni wamisionari. Ninawashukuru kwa kuwa wamisionari wazuri. Misionari maana yake ni mueneza imani. Sio lazima misionari atoke wapi? Atoke Ulaya. Lakini kwa mjibu wa ubatizo wetu sisi ni wamisionari. Na kwa namna ya pekee nyie ambao mmepewa wito huo wa kimisionari wa makatekista ni wamisionari kwa ngazi yenu, yani waenezaji wa imani, walimu wa imani. Wapendwa, siku ya leo tunapoadhimisha siku yenu kijimbo, ninapenda kuwashukuru, kuendelea kuwashukuru kwa majitoleo na sadaka zenu ambazo mnazifanya, iwe mvua, iwe ni jua kali, iwe ni kutembea kwa mguu, ni majitoleo makubwa ambayo mnafanya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ninawashukuru sana makatekista ambao mmekuwa kwa muda mrefu, mmekuwa makatekista kwa muda mrefu. Nawashukuru kwa kazi yenu nzuri. Tunawashukuru kwa kutangaza habari njema, kuwafundisha wakatekumeni, ingawa katika nchi yetu, amini katika jimbo letu, sio wakatekumeni sio wengi sana, lakini wapo. Ninawashukuru kwa kuwatayarisha watu wanaobatizwa, na mara kwa mara mmekuwa mkiandamana nao katika imani mpaka kufikia ukomavu wenu, ukomavu wao. Na ninavyofahamu makatekista wengi ndiyo mnakuwa wazazi wa ubatizo. Hongera sana kwa kufanya kazi hiyo. Mnawatayarisha watoto wa Ekaristi ya kwanza, kipaimara, mpako wa wagonjwa na sakramenti ya ndoa. Kwa kweli maisha yenu yanatoa ushuhuda wa imani yetu. Kama nilivyokwisha sema, urahisi wa kufanya utume wenu umekuwepo kwa sababu mnaishi na waamini na mnawafahamu zaidi, na huenda mnawafahamu zaidi kuzidi mapadre na watu wengine.
Tunawashukuru pia kwa ufundishaji wa dini shuleni, uongozaji wa ibada bila kasisi siku ya Jumapili na siku zilizoamuliwa kama mapadre hawapo. Tunawashukuru sana kwa kuongoza ibada za mazishi, kufundisha katekesi kwa vikundi mbalimbali vya dini kupitia semina, miadhara na semina. Tunawashukuru sana kwa kutatua migogoro ya kifamilia na ndoa, kufundisha kwaya na wakati mwingine kuongoza nyimbo peke yenu wakati inapotokea kuwa hakuna kwaya, nyie ndiyo mnaoongoza kwaya hizo, au mnakuwa mwanakwaya mmoja. Asanteni sana. Tunawashukuru kwa kuwa wasaidizi wa karibu wa mapadre. Sehemu nyingine ambapo mapadre hawapo, nyie mpo. Ndiyo, wakati mwingine watu wengine wanawaita maparoko na wakati mwingine watu wanawaita maparoko wasaidizi. Kwa mfano, tunavyo vigango, sijui tumepata bahati, kuna katekista wa Ikuza yupo hapa. Ikuza, tunashukuru kwa kazi inayofanyika. Niliposema maparoko, wengine hawawezi wakaelewa, kwa sababu kule paroka anafika baada ya anafika labda baada ya miezi miwili, au Mazinga kule, au Goziba, au wapi Kerebe, hata na hapa katika sehemu ninazozifahamu kule Igoma, Ombweya, au kule Mgajwale au Ruunga, unakuta wale ni maparoko, makatekista wa kule. Au twende kule Kishuro, sehemu za kule, au twende kule Bubale, sehemu za mbali, au twende kule wapi, kigango kile kilichokuwa cha Kishogo sasa kimekwenda Kimkunda, wapi, Buchurago. Unakuta makatekista wanafanya kazi ya ziada huko. Tunashukuru kwa kufanya utume mzuri katika sehemu hizo. Pia tunapoadhimisha siku hii ya makatekista, ninawaomba na kuwaombea mfanye utume wenu kwa uaminifu. Tumesikia kutoka katika somo la kwanza ambapo baada ya kuelemewa na utume Musa alimuomba Bwana ampatie wasaidizi ambao Bwana alikubali kuwapatia roho, nao wakaanza kunena kama manabii. Nanyi utume wenu mnaofanya, kama nilivyokwisha sema, mmekuwa wasaidizi wa mapadre na maaskofu, hivyo mmepewa Roho wa Bwana ili nanyi muendeleze kutangaza habari njema. Ninawasihi msikate tamaa, endeleeni kutangaza habari njema. Kama mlivyokwisha sikia, kanisa linatambua Utume wenu kuwa ni wa hadhi na hazina kubwa katika uinjilishaji. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili usemao, ukiaminiwa nawe jiaminishe. Kwa kuwa mmeaminiwa na Mama Kanisa kufanya utume huo, jitahidini kufanya utume huo kwa uaminifu bila kudanganya mapadre au Mungu. Sije ukasema nimemdanganya padre, lakini unakuwa umemdanganya Mungu. Tunza vizuri mali za kanisa mlizokabidhiwa, msishirikiane na watu wengine kuuza ardhi za parokia au kubadilisha vyeti na hasa kubadilisha umri. Nilipokuwa parokiani nilikuwa naona mwanamme ana umri fulani, lakini anataka aonekane kwa mwenzake kwamba ana umri fulani, au mwanamke au msichana ana umri fulani, lakini anataka aonekane kwamba yeye ana miaka fulani. Kwa hiyo anakuja na kuona katekista, na bahati wewe ndiye unayejua vitabu vilipo, unajua vitabu vilipo. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta mtu anafanya mambo yake, anabadilisha vyeti au kuna nyaraka fulani ambazo zinaonyesha ardhi na mashamba, unakuta mtu anashirikiana kubadilisha hizo nyaraka. Na waomba mtambue na kujua kwamba nyaraka zote za kanisa zinaonyesha mapito ya Kristo, kwa sababu padri anapobatiza au askofu anapotoa kipaimara au padri anapotoa kipaimara, kama ni wakati wa haraka, au anapopokea komunio ya kwanza kwa kupitia padre, anafanya kazi hiyo kwa jina la Kristo. Kwa hiyo nyaraka zote zinaonyesha mapito ya Kristo. Kwa hiyo wapendwa makatekista, kuweni makini. Kuweni makini kwa hilo kwamba nyaraka zote za kanisa zinaonyesha mapito ya Kristo. Kwa hiyo msiende hizo nyaraka kuzichezea au kutoa ukurasa, unakuwa unapoteza mapito ya Kristo. Usikubali kupokea kitu chochote hata unaporubuniwa. Kuweni makini kwa hilo. Wapendwa makatekista, pia utume wenu unafanana na utume wa Barnaba ambaye alikuwa mhubiri mahiri, ambaye kama tulivyosikia katika somo la pili alienda kutangaza habari njema na alikuwa amepewa kipawa hicho cha unabii. Alikuwa mtu mwema na alifanya kazi hiyo vizuri. Kwa hiyo ninawaomba na nyie muwe tayari kuendeleza kipawa Hicho ambacho mmepewa. Endeleeni kumtumikia Mungu. Sije ukasema nimefanya kazi hii nikiwa kijana mpaka sasa hivi nimezeeka. Endelea kufanya utume wako mpaka Mungu aliyekuweka kwenye shamba la mizabibu atakaposema inatosha, njoo kwangu nyie watumishi ambao ni waaminifu. Baadhi ya wengine na wengine wanadodosa inapokuwa parokiani kwamba Baba Askofu, sisi makatekista tunatumikia kwa moyo wote, lakini heshima alionayo mwinjilisti ni tofauti na katekista, lakini sote tunafanya kazi ile ile. Kujilinganisha na watu wengine ni vizuri, lakini katika muktadha huo tusijilinganishe, kwa sababu wewe hujui mazingira yao na wenyewe wanapatanaje. Lakini hata hivyo tumekuwa tukijaribu kuangalia namna ya kuendelea kuboresha maslahi yenu. Lakini mkumbuke kwamba tumesikia katika Injili Bwana wetu Yesu Kristu anawatuma mitume wake na anawaambia msibebe hili, msibebe hili, msibebe hili. Anawataka wafanye utume pasipo kuhangaika na mali. Kwa hiyo na nyie tunawaomba na tunawasihi msihangaike na mali, kwa sababu Kristo atakapokuita akasema fulani njoo kwangu, nadhani hata kuuliza kwamba ulikuwa una gari au ulikuwa na pikipiki au ulikuwa na nini. Lakini maisha ya kidunia yanajaribu kutudai hivyo, dunia inajaribu kutudai hivyo. Bahati mbaya, nina mfano mzuri wa katekista ambaye anaitwa niliyemtaja Ibrahim Kazigu, ambaye
Wamisionari walimuomba atoke Kagondo aende Kayanga, na huyo ndiye babu yake na Padre Joseph Mary Kamugisha na Sister Alicia. Sister Alicia anaishi huko Marekani. Father Joseph Mary anafundisha sauti. Huyu alihama akaenda Kayanga, akaishi Bugene, na alikuwa akifundisha dini, na ndiye anaitwa mmojawapo wa mitume wa Kayanga. Walikuwa wanatembea kwa miguu watu hao, ilikuwa ni wakati wao. Lakini nataka kuambia walijitolea watu hao. Hao kina Barnaba ambao tunaambiwa walijitolea. Kwa hiyo na sisi tukianza kuhangaikia mambo ya mali, tukasema hakuna hili na hili,
sawa, tunayahitaji, sisemi hatuyahitaji, tunayahitaji, tutashindwa kufanya utume. Bahati nzuri nimekaa katika nchi zilizoendelea.
Nimekaa kule Austria, Ujerumani na Switzerland, na penyewe kuna makatekista, lakini walivutana na mapadre na baadaye maaskofu wakakubali kwamba wapewe mishahara, na sasa hivi wanapewa mishahara, lakini taasisi hiyo imevamiwa na watu wanaotafuta mishahara, sio wafundishaji wa nini, wa imani. Sasa hivi ule moyo wa kujitolea ulifanya nini? Uliisha. Nilikuwa naongea na baba mmoja anayeshughulikia mfuko wa Marekani, yeye ni mfokolale. Anatoka Switzerland lakini anafanya kazi katika Episcopal Conference ya Marekani, na ndiye anayeshughulikia mfuko unaotoa misaada katika nchi zetu za Kiafrika, mfuko wa Marekani. Kasema sasa vipi wewe unapendekezaje? Baada ya kuona, sababu alikuwa na picha halisi ya huko Uswizi halafu na ya Afrika. Yeye alisema, nilikuwa bado sijawa askofu, nilikuwa bado ni padre. Aliniambia akasema, msisitize zaidi moyo wa kujitolea. Akasema imani itakwenda. Akasema lakini mkitaka kukumbatia ya kwetu hamtaweza kufanya nini? Hamtaweza kwenda. Baadaye sekta hiyo muntu nagirati kangie okwalia kalimo akalimo kazoka. Kwa hiyo okwa kalimo kazoka kazi imepatikana, unakuta unaleta watu wa ajabu ajabu. Mimi nakumbuka nilikuwa niko parokiani na baba paroko, alikuwa ndiye msimamizi wa makatekista, lakini alikuwa na uwezo hata wa kuambia makatekista wawili ambao walikuwa wanaishi parokiani, wanaishi kwenye nyumba za parokia. Sisi ile ilikuwa ni kigango, tunafika pale kusali misa ya Jumapili, na wale watu wanaishi uchumba sugu, katekista na katekista, katekiste, yani mwanamke na mwanamme wanaishi uchumba sugu, ni makatekista. Sasa nikajiuliza, nikamwambia paroko, nikamwambia ndiyo maana imani imekwama huko, hawa watu hawaji hata kwenye misa. Ninaomba Mwenyezi Mungu asitufikishe huko. Nilijiuliza hawa dini wanayofundisha ni ipi? Na wenyewe kazi wanayotegemea ni mshahara tu. Sasa sisi hiyo maana tutasita sana, hata tukiwa na uchumi ambao ni mkubwa, hii mishahara kuileta, kwa sababu hilo tunaloliona, sababu hawa hawana roho ya kutumikia na hawana roho ya kuishi imani yao, hawana maadili ya kuishi imani yao. Sasa inakuwa kuaje? Unaona changamoto iliyopo ya hawa watu. Na hiyo sisi tutaendelea kusisitiza roho ya kujitolea zaidi. Lakini hata hivyo na kusisitiza kwamba popote inapopita kwenye maparokia yetu, ninaomba mapadre waboreshe maslahi ya makatekista kila parokia, na kuangalia namna wanavyoweza wakawategemeza Yaani wakawapatia kitu fulani katekista. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Bwana wa mavuno na Bwana mtegemezaji wa yote, kama alivyoleta siku hii. Nani alitegemea kwamba makatekista hata wa Gozba, makatekista wa Igoma kule Mbweya au Mgaju wale wangekutana siku ya leo hapa? Yote anatujalia tukiwa wapi? Usingizini. Kwa hiyo tuendelee kumuomba yeye ambaye anajua siri sirini na ni mwinjilishaji wa kwanza, aweze kuendelea kuboresha hali zetu, aendelee kuinjilisha mwenyewe kupitia sisi wafanyakazi ambao kama anavyosema Paulo hatustahili, ila tunafanya kazi ambayo sisi ni watumishi wasio wa faida, lakini tunafanya kazi tunayopaswa kufanya nini? Kufanya. Kwa hiyo tumuombe huyu Bwana aendelee kutuongoza, na kama nilivyotangulia kusema, tumuombe atupatie neema na baraka tuweze kufuata mifano ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake ambao walikuwa mashahidi kweli wa imani na wakawa tayari kufia imani yao. Tuendelee kuwa na moyo wa Paulo na Barnaba ambao walionekana katika jumuiya kama tulivyosikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba wanafaa kutengewa kazi ya Mungu na wakatengwa kwa ajili ya kufanya utume wa Mungu. Na sisi hivyo hivyo tuwe tayari wakuchague babemba baza bati katekista aragyankano bati ni wogu bakusime. Katekista atakaye kwenda kufanya kazi hii ni yupi? Ni huyo. Tunahitaji kuomba Roho wa Mungu, roho ile ambayo tumesikia wazee waligawiwa ndo walienda kuwasaidia mapadi. Tuendelee kuomba roho hiyo iwe juu yetu, tunaihitaji na kuimarika katika mazingira yetu, maana utakuja kusikia watu wanasema bakatekista bagiraki mbalebe bie dunia yonka. Siwezi nikaenda ukatekista kwa maana hakuna mshahara. Mtu ataishi kwa mkate tu au ataishi kwa mkate tu. Wanasahau vitu hivyo tunavyovitafuta tutaenda navyo. Marushwa haya, vitu tunavyokuwa navyo, nyie mnazika kila siku na mmezika matajiri wengi, lakini mnaona wanakwendaje matajiri? Kuna anayeenda na mali zake Analoomba, wanaomba makatekista ndio wafanye nini? Waje wawazike, na wanahangaika. Usipokwenda usipokwenda nadhani inakuwa ni vita. Si nyie mnashuhudia huko vijijini? Usipokwenda au ukasema nina shughuli fulani, lakini wakati mwingine hawakujali, wakati mwingine hawakujali, hata na kukusalimia hawezi wakakusalimia. Umuhimu wako unakuja unapokwenda kuzika. Ukikosekana kwenye mazishi basi. Ndio maana nimewaambia Mwenyezi Mungu anapotuita tuseme kwamba Sisi ni watumishi wasio na faida, tulifanya tunalopaswa kufanya nini? Kufanya. Lakini tuendelee kujivuna kwamba sisi tumepewa siri za Mwenyezi Mungu. Na waomba muendelee kila mara kujivuna, na itakapokuwa unaonekana unataka kukata tamaa au mtu amekukatisha tamaa, kumbuka hilo kwamba mimi Mwenyezi Mungu ameniamini akanipatia roho wa kutangaza habari njema kwa maneno na matendo. Ninakuomba Mungu uniimarishe. Tuendelee kuomba sala hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.